Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unanitazama. Natamani tushirikiane kidogo kitu ambacho nimejifunza leo wakati nasoma Biblia kwa habari ya nguvu ya sadaka wakati unapoingia msimu mpya na namna ambavyo shetani anaweza akakuzuia usitoe sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa neema ulionipa. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki, anayesikiza somo hili fupi. Ninaomba neema yako ikawe juu yetu, ukapate kutusemesha, tukapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma kitabu hiki cha Kutoka mlango ule wa 10, nikasoma mstari wa 8 hadi wa 9. Neno linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani mtakaokwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya. Huyu ni Musa na Haruni wameenda kwa Farao. Baada ya ukisoma kuanzia kile kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3, utaona ambapo Musa baada ya kusemeshwa na Mungu kule jangwani akaambiwa kwamba anataka kuwaokoa wana wa Israeli ambao wamekaa katika utumwa kwa muda wa miaka 430. Neno linasema kwamba akawa yeye na ndugu zake, tunajua historia ndugu yake Haruni jinsi ambavyo alikuwa anaenda naye. Kwa hiyo wakafika kwa Farao. Walipofika kwa Farao wakamwambia, Mungu wetu, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anataka tukamtumikie. Ni safari ya mwendo wa siku 3, tunaenda katika nchi ile ambayo Bwana anataka tukamtumikie. Farao akawa amewakatalia. Unajua kilichotokea. Lakini sasa Mungu akaanza kuachilia mapigo katika nchi ya Misri. Kwa kadiri alivyokuwa anaachilia mapigo mbalimbali, Farao bado alikuwa anafanya moyo wake mgumu. Sasa hapa katika hii Kutoka 10 mstari ule wa ambao nimeusoma wa 8 na wa 9, unaona kabisa kuna pigo ambalo lilikuwa limeachiliwa la nzige. Na kwenye hilo pigo Farao akasema, sasa hivi watumishi wake akamwambia Farao, kiongozi wetu, huoni kwamba sasa hivi nchi inazidi kuharibika? Kwa nini usiwaruhusu hawa watu waondoke? Basi akawaita, akamwambia, mnaenda kumtumikia. Hiyo mistari nimesoma. Anasema mnaenda kumtumikia na kina nani? Ndio akasema Musa anasema tutaenda sisi na watoto wetu, tutaenda na mifugo yetu, tutaenda na kwato zetu. Haleluya. Anasema tunaenda na hivyo vitu vyote na kondoo zetu, kwa sababu inatupasa kumfanyia Bwana ibada. Kumbuka hawa ndugu wamekaa utumwani miaka 430, hawajui hata origino yao, yani hawajui walikotokea. Wamekaa kwa muda mrefu sana katika ile nchi. Kwa hiyo Mungu anapoambia muende mkanitumikie, obviously wanajua ni lazima tuende tukamtolee Mungu sadaka, tuende tukamfanyie ibada. Hamna ibada ambayo haina sadaka, mtu wa Mungu. Usijidanganye. Siku hizi naona wengine wanasema tunaenda kwenye ibada lakini sadaka sio lazima. Lakini ibada yoyote yenye nguvu, ibada yoyote ambayo Mungu yupo, ibada hata ibada za wale wanaoenda upande wa pili, wanaambiwa leta kuku, leta kondoo, sijui leta mbuzi, sijui leta njiwa. Ni ibada hiyo wanaenda kufanya, lazima kuwe na sadaka. Karabu shaka. Kwa hiyo anasema sisi tutaondoka. Farao anamwambia mtaenda na nani? Anasema tutaenda na kila mtu ambaye kila kitu ambacho kinatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na mojawapo ni kondoo zetu na hata kwato, maana hatujajua Mungu atataka tutoe sadaka ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndugu wanapofika kwenye mstari ule niliokusomea wa 24, baada ya lile pigo lingine ambalo Mungu aliliachilia, pigo la nzige lilipoachiliwa, neno linasema ya kwamba Farao akawaita, akawaambia, mnataka, nimeona sasa hivi ni bora muondoke, mnaondoka ondokaje? Musa akamwambia msimamo wetu uko pale pale, tunaondoka sisi na watoto wetu, tunaondoka na kondoo zetu na ng'ombe zetu na mifugo yetu, tunaondoka nao kwa sababu Mungu anataka tukamfanyie ibada. Na kwa sababu Mungu anataka tukamfanyie ibada, hatujajua ni nini atakachotaka. Tunachojua kwamba Mungu atahitaji, tunahitaji kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo one of the things which we are going with ni kondoo zetu na kila kitu hadi kwato. Haleluya. Sasa sikia Farao anawaambia, safari hii ninawaruhusu. Mwanzo aliwaambia mtaondoka, hamtaondoka na watoto wenu. Lakini safari hii anasema nitawaruhusu muondoke na watoto wenu, lakini muache mifugo yenu yote. Sijui kama unapata kitu hapo, mtu wa Mungu. Anajaribu kuonyesha kwamba kipindi cha mwanzo niliona kwamba mkiacha watoto wenu, yeye kwake alikuwa ameshapiga picha miaka mingapi ijayo watoto wale watakuwa watumwa, wataendelea kumzalishia, wataendelea kumtengenezea taifa lake. Lakini baadaye anakuja kuona okay, hawa watoto wanaweza kuondoka, lakini nikimbana huyu mtu kwenye kutoa sadaka, nikiwabana waache kondoo wao, waache ng'ombe wao, waache mifugo yao yote, ninajua kabisa hawana mali nyingine ambao wanaweza wakatoa sadaka. Kwa hiyo kama nikimbana mtu, nikiweza kumbana huyu mtu asimtolee Mungu wake ibada, asimfanyie Mungu wake ibada kwa njia ya sadaka, ninajua kuna namna ambavyo haezi kuingia msimu mwingine. Nataka upate ufunuo, mtu wa Mungu. Unapofika kwenye majira mapya, unapotaka kuvuka msimu mwingine, Mungu anatumia sadaka kukuvusha. Kandarabusikirianda. Utaomba sana, lakini ujue kuna nguvu ya sadaka. Kuna vitu viwili haviondoki kwenye madhabahu ya Bwana, ni maombi yako na sadaka yako. Maombi yote unaomba Mungu, jifunze kupeleka mbele ya Bwana na sadaka. Anamwambia kwamba mtaenda wenyewe, lakini sadaka zenu mtaziacha Misri. Anajua wakienda wenyewe, wakishindwa kutoa sadaka, watakwama na msimu wao mpya hautafunguliwa. Kwa hiyo watarudi tena Misri kuendelea kumtumikia Farao. Rika sanda rabakuria. Neno linaniambia kwamba Musa akasema, Farao, sisi hatuwezi kuondoka, bado tutaendelea kusubiri mpaka utupe na mifugo yetu ili tukamtolee Mungu sadaka. Guess what? Ukija kusoma Kutoka 12, baada ya mapigo yale kuzidi, Mungu ya kuona kwamba baada ya Mungu kuona kwamba Farao hawaachii watu, anaamua kumpiga mzaliwa wa kwanza wa Farao, ambaye mzaliwa wa kwanza alikuwa ametolewa sadaka kwenye miungu mingine. Anasema ya kwamba sikia Musa, kabla mjaondoka mtatoa sadaka hapo hapo kwenye ardhi ya Misri. Mtachinja kondoo, mtachukua damu, mtapaka kwenye mimo ya malango, na mkishapaka kwenye mimo ya malango, nitakachokifanya, nitakachopita nchi yote ya Mwisraeli, mlango wote wa mwana wa Kiebrania nitakuta damu. Nikikuta damu nitaruka, nitaenda kupiga ile nyumba ya Misri ambayo najua haina damu. Unajifunza nini kitu, mtu wa Mungu? Mimi nimejifunza kitu kimoja kikubwa, ya kwamba Mungu alitumia sadaka kumtoa Musa na wenzie kwenye utumwa wa miaka 430 kwa kutoa kondoo, kwa kutoa mwanakondoo, sadaka ya mwanakondoo, ambao kwenye Agano Jipya Mungu alipotaka kutuokoa tena alitoa sadaka ya mwanakondoo ambaye ni Yesu, sadaka akamtoa. Kwenye kila season mpya ukiona Mungu anakuletea msukumo mkubwa wa kutoa sadaka, ujue na shetani ataachilia msukumo mkubwa wa kukuzuia kutoa sadaka. Anapoachilia ule msukumo mkubwa wa kukuzuia kutoa sadaka, lengo ni kukubana ili usiweze kusogea mbele, kwa sababu Mungu kama alipoona Farao alipoona kwamba Musa anataka kwenda kutoa sadaka ili avuke msimu mwingine, aliwazuia wasiondoke na mifugo. Lakini Mungu akasema isiwe shida, mimi nakuja kwanza kupiga ile sadaka ambayo umeitoa wewe kwenye madhabahu inayokupa nguvu Farao, afu ndipo namchukua mzaliwa wangu wa kwanza ambaye ni Mwebrania. Haleluya. Na unaona kabisa alipowapiga kwa kutumia sadaka waliwaachia. Na Mungu alipotaka kutununua kwa damu yake ya thamani kwa upya, alitumia sadaka. Alimtoa Yesu, akatununua, akafungua ukurasa mpya wa sisi kupata baraka za Mungu, wa sisi kwenda mbele ya kiti cha rehema kwa kuenda sisi wenyewe kwa damu ya Yesu na kuweza kuokolewa. Unaposikia wito wa kutoa sadaka, tena ile sadaka inayouma, ile sadaka ambayo inakutaka wewe usacrifice a lot, ujue kuna msimu mpya ambao uko mbele yako na shetani atafanya kila njia usitoe sadaka. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie kushinda hii sauti ya shetani inaonizuia kukutolea sadaka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno lako hili fupi, ninaomba likampe ufunuo mtu mmoja akapate kuvuka. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana.